Alhamdulillah, leo mimi nimekuja hapa Masjid Gaddafi kuja kuonana na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu watu alhamdulillah na wafuasi wengi sana wanaonifuatilia sana na katika sehemu kama hii, na mimi nikapenda afadhali nije nitembelee sehemu kama hii. Kama jana nilikuwa niko bungeni, nilikuwa niko mhadhara msikiti mwingine, lakini leo nimependa kuja hapa kwa sababu naelewa kwamba watu wengi sana katika sehemu hii wananifuatilia sana katika social media. Kwa hivyo nikasema leo ni vizuri nije nionane na wao live, wapenzi wa Mtume Muhammad, nikutane na wao, na alhamdulillah kwa kweli nimefarijika sana.
Labda wakati unasimama umepewa nafasi, ulizungumzia sana Sheikh Mustafa Rajabu Shabani. Unamfahamuje Sheikh Mustafa Rajabu, Sheikh wa mkoa wa Dodoma?
Shekhe mkuu wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa anafahamika, licha ya kwamba kufahamika hapa Sheikh Mustafa tunamfahamu hata kule Kenya, mashekhe zetu wote wakubwa wanamfahamu na harakati zake zinaonekana. Amefanya harakati kubwa sana na amefanya bidii sana, ameisaidia jamii sana katika kueneza dini, na alhamdulillah kwamba kumfahamu mimi Sheikh Mustafa nimemfahamu kwa muda mrefu sana, na nimemfahamu kupitia mashehe zangu. Na mimi kwa kuwa mashehe zangu wanapokuja kufanya ziara yao Dodoma, lazima sehemu hii wanafika. Kwa hivyo na mimi nimefuata mwendo na zile nyayo za mashehe zangu, kwa kuwa wao wanafika hapa kumtembelea, na mimi nikaona ni wajibu wangu na mimi nifuate nyayo zile zile za mashehe zangu kuja sehemu kama hii.
Tuko katika 10 la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wito wako kwa Waislamu?
Wito wangu kwa Waislamu ndugu zangu ni kuambia tukirithisheni sana kufanya ibada, kwa sababu kumi hili la pili kama nilivyozungumza katika muhadhara wangu ni kumi la maghfira. Mwenyezi Mungu kuwasamehe waja wake madhambi. Hakuna binadamu ambaye kwamba hakosei, alkamalu lillah, kila mtu ana makosa yake, lakini mbora wa yule mwenye kukosea ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi wito wangu kwa ndugu zetu watazamaji ni kuambia kumi hili la pili la maghfira tufanyeni wingi sana kufanya ibada, tukithirisheni sana kuleta istighfari kwa wingi, kwa sababu tukipata kusamehewa katika kumi hili, ndio kumi la tatu ni kumi la itqu minan nar, Mwenyezi Mungu kuacha huru waja wake kutoka na moto wa Jahannam. Kwa hivyo tukimbilie tupate msamaha ili Mwenyezi Mungu atuweke mbali na katika hasira zake na moto wa Jahannam.
Basi nikutakie kila laheri na Ramadhani karimu.
Alhamdulillah, na mimi pia nashukuru, nimewafurahi kwa kazi yenu njema mnaoifanya, na nyinyi Mwenyezi Mungu awabarikie, kwa sababu nyinyi mna kazi kubwa mnaifanya mkitumia mashini kama hizi za kueneza dawa, mnamtangaza Mwenyezi Mungu, mnamtangaza Mtume. Kwa hivyo hii nanyi ni katika juhudi kubwa mnaifanya, mnachangia katika mambo ya kheri, kufikisha ujumbe kwa wale ambao kwamba hawakuhudhuria au labda pengine hawakujua kama mimi nitakuweko hapa, lakini kwa kuwa nyinyi mnatumia vifaa kama hivi kuweza kupeperusha sehemu mbalimbali, hii ni katika juhudi kubwa mnafanya. Man dalla ala khairi kafa'ilihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote mwenye kuchangia katika jambo la kheri basi anaandikiwa ni kama alofanya. Kwa hivyo na nyinyi pia watangazaji, Mungu awajaze kheri, awabarikie inshallah. Shahr mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.
Shukrani.